Kanisa la Bwana, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amina. Mungu wa mbinguni akubariki kwa kuja Jumapili ya leo. Nataka nikwambie Mungu ana jambo la kutaka kwenda kusema na wewe. Na ulivyoingia utatoka kama ulivyoingia. Maana Mungu yeye ni kila siku mpya. Mungu anajua mwisho wako tangu mwanzo. Bwana asifiwe. Amina. Pia awali ya mambo yote, nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya Jumapili ya leo. Mungu kunipa neema na kibali kuwepo mahali hapa kwa mchungaji Anameli, mchungaji rafiki yangu, tumesoma wote pale Dodoma. Imempendeza Mungu na mimi siku ya leo kuwepo mahali hapa. Kanisa, nataka nikwambie Mungu akubariki sana. Na pia ninamshukuru Mungu kwa fursa na kibali alichonipa. Pia ninamshukuru na mchungaji wa kiongozi mahali hapa, mchungaji Anameli, pamoja na wazee wa kanisa na katibu wa kanisa, Mungu awabariki, pamoja na viongozi wote wa idara mahali hapa, Mungu wa mbinguni awabariki. Na washirika wote wa kanisa hili mbarikiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Na mgeni pia ubarikiwe. Haleluya. Amina. Wangapi wananijua? Amina. Jamani, kwa majina ni mchungaji, naitwa mchungaji Pius Bonzo. Amina. Nimeoa mke mmoja na watoto wawili. Natoka kanisa la Tanzania Assemblies of God, ikiwa chini ya mchungaji wangu Mlokozi. Bwana asifiwe. Amina. Nimefurahi kuwaona wapendwa. Jafeti namuona hapa. Kuna siku nilikujaga nikakutanaga naye, nilipitaga tu. Pia nafurahi kuwaona wapendwa wengine. Mungu akubariki tumishi na katibu Boazi, kwa sababu kila siku Boazi nakuwa naongea naye kila siku. Jamani, Bwana asifiwe. Amina. Nimefurahi kuwaona watu wa hapo, nimefurahi pia kuwaona na nyinyi wageni. Jamani, Bwana asifiwe. Mungu amenipa ujumbe wa kusema na wewe asubuhi ya leo. Ujumbe wangu unasema Mungu ni Mungu wa utaratibu. Mungu ni Mungu wa utaratibu. Fungua Kumbukumbu la Torati sura ile ya 10 na ule mstari wa 12. Natamani fungueni wote, tunaenda kusoma wote kwa pamoja. Mimi napendaga tusomage wote kwa pamoja. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu, kwa sababu mimi najua Mungu ni neno. Sasa mtu akikaa kwenye neno, kuna vitu vingi vinamsaidia kuweza kupita kwenye maisha yake na kutoboa kutoka eneo moja kuingia eneo lingine. Umefika Kumbukumbu la Torati sura ya 10 mstari wa 12. Tutasoma wote kwa pamoja, afu baadaye tutarudia wote. Kuna vipengele hapo muhimu nataka nikaseme na wewe, na kupitia vipengele hivi nataka nikabadilishe mtazamo wako. Nataka nikabadilishe mazingira yako. Nataka nikabadilishe tafsiri yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tuko kwenye siku za mwisho sana, na watu wengi wanatembea na Mungu, wanatembea katika mazingira ya kawaida, au wanatembea na Mungu kwenye mazingira ya kumzoelea. Lakini nataka nikuonyeshe Mungu anaga mazoea. Ndio maana ukisoma ile Waebrania sura ile ya 13 mstari wa 8, Biblia inasema Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Mungu anaga viwango vya kupunguaga, wanaopunguaga watumishi, wanaopunguaga wanadamu. Mungu amebaki kwenye level yake ile ile. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nataka kuna mahali uende, nataka kuna mahali utoke, nataka kuna mahali usogee mbele, nataka kuna sehemu utembee na Mungu kwa viwango vingine. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, haleluya. Amina.
Tunatakiwa katika majira tuliokuwa nayo tutembee na Mungu kwa viwango vingine. Ukitembea na Mungu kwa mazoea, Yesu muda wote anarudi. Tangu hapa tulipo, tangu sasa napoongea, Yesu muda wote anarudi. Majira yote, dalili 17 zote zimetimia za kumruhusu Yesu kurudi hapa duniani. Na uovu kwa kuwa unaendelea sana, Mungu anabudi kurudi. Be careful. Hebu uwe mwangalifu unavyotembea na Mungu katika majira tuliokuwa nayo. Bwana asifiwe. Twende sasa tukasome wote kwa pamoja. Nadhani umefika mtumishi wa Bwana. Kumbukumbu la Torati sura ya 10 na ule mstari wa 12 na 13. Na Biblia inasema, na sasa Israeli, Bwana Mungu wako anataka nini kwako? Ila umche Bwana Mungu wako na kwenda katika njia zake zote na kumpenda na kumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Mstari wa 13 anasema kuzishika amri za Bwana na sheria zake ninazokuamuru leo upate uweli. Amen. Sasa turudie wote hapa. Turudie wote, kuna vitu nataka nikuelekeze sasa. Alafu baadaye tumshukuru Mungu tuingie sasa kwa Bwana. Twende sasa wote hapa. Anasema, na sasa Israeli, Bwana Mungu wako anataka nini kwako? Mungu hapo ameuliza swali. Anataka nini kwako? Hapa aliongea na Wanaisraeli. Kwa sasa anaongea na mimi na wewe. Anatuuliza mimi na wewe, anataka nini kwako? Haya, jambo la kwanza anasema ila umche Bwana Mungu wako. Hilo ndio jambo la kwanza, umche Bwana Mungu wako. Jambo la pili, na kwenda katika njia zake zote. Na jambo la tatu, na kumpenda. Na jambo la nne, na kumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa nguvu zako zote. Na jambo la tano, kuzishika amri za Bwana na sheria zake ninazokuamuru leo upate uweli. Tuombe. Baba Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, sante kwa ajili ya neema na kibali ulichotupa siku nyingine ya leo ya Jumapili hii. Tazama watoto wako wa kiume na wa kike, tangu tulipoingia mahali hapa tumejifunza katika shule ile ya Jumapili, tukaja kwenye ibada ya kukusifu na kukuabudu. Hatimaye sasa tuko kwenye ibada kipindi cha neno. Maana yake tuko tayari kusikia kutoka kwako. E Mungu uliumba mbingu na nchi, majira haya tunakuruhusu sasa. Njoo useme na mimi, njoo useme na kundi hili lote, njoo useme na mama huyu, njoo useme na mwanamke huyu, njoo useme na baba huyu, njoo useme na mwanaume huyu, njoo useme na kijana wa kike, njoo useme na kijana wa kiume, njoo useme na watoto wao, njoo useme na kanisa lako. Tuko tayari kusikia, tuko tayari kuonywa, tuko tayari kuelekezwa, tuko tayari kutiwa moyo, tuko tayari kugangwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nami nanyamaza. Mungu Roho Mtakatifu, njoo nitumie kama chombo. Achilia hekima yako, achilia maarifa yako, achilia neno lako kwa ajili ya kanisa lako, na zaidi ya yote neema yako ikae nyingi, ili neno hili tunapolisikia neema yako ikatujalia kwenda kuliishi kwa ajili ya utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Muda huu na wakati huu ufalme wako ukashuke na mapenzi yako yashuke, na ibada hii ikafanyike hapa mahali hapa kama juu mbinguni, na utukufu wako ukishuka na nguvu zako zikishuka, ukimponya mwanamke huyu, ukimponya mwanaume huyu, ukiwaponya vijana wa kike na kiume, ukiwaponya watoto wadogo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na ukiliponya kanisa, na ukiyaponya mazingira haya, na ukiponya mji huu kwa mamlaka jina la Yesu, kwa mamlaka jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu nimeomba na kuamini kwake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, nikifunga roho zote za ufalme wa giza na connection zote za giza, roho za mapepo na majini, uchawi wa kila namna ninauharibu kwa jina la Yesu. Mapepo na uharibifu ninaharibu kwa jina la Yesu. Roho za usingizi na hapa na pale Ninaziharibu katika jina la Yesu na kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Naruhusu utendaji wa Mungu, Roho Mtakatifu akatembee, akatembee, akatembee na uwepo wake kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Nami kwa imani nimeomba katika Kristo Yesu, kwake Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, na kanisa la Bwana wote sema amen. Amina. Jamani, Bwana asifiwe. Karibu katika ibada. Haleluya. Nimesema Mungu ni Mungu wa utaratibu. Na tukisoma kwenye Kumbukumbu la Torati, kitu kikubwa tunachojifunza hapa, tumejifunza kuona Mungu anaonyesha utaratibu wake. Anaonyesha, anasema, ameanza na swali. Swali lake aloanza anasema, na sasa Israeli, Bwana Mungu wako anataka nini kwako? Anasema ila umche Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake zote na kumpenda na kumtumikia na kushika amri zake na sheria zake ili upate uweli. Kuna mambo matano Mungu anaongea hapa, na mimi nataka mchana wa leo tukajifunze mimi na wewe. Jamani, Bwana asifiwe. Ndio maana nikisema Mungu ni Mungu wa utaratibu, na hapa Mungu ametuonyesha utaratibu. Ndio maana jambo la kwanza Mungu analotaka kwa kizazi hiki. Sasa tukiifuata Biblia kwa muktadha wa Biblia, mpaka unakuta kwenye Kumbukumbu la Torati Mungu anasema na kizazi hiki cha Israeli. Kizazi hiki ni kipya, Mungu anataka akieleze. Anataka kizazi hiki apate kujua Mungu wao ni nani, Mungu wao anataka nini. Nakumbuka kwa nini kizazi kipya? Kwa sababu hapa Mungu katika kizazi hiki yuko Kalebu na Yoshua tu. Sasa Kalebu na Yoshua ndio waliobakia, lakini wengine wote waliotoka Misri, kizazi kile chote kilichotoka Misri kilikufia jangwani, lakini aliobaki Kalebu na Yoshua. Na kizazi hiki hapa chote kimezaliwa jangwani, akijui matendo makuu ya Mungu, na Mungu anataka kujifunua kwao. Sasa kwa sababu hawajui matendo makuu ya Mungu, Mungu sasa ndo anawaonyesha, anataka kuwaonyesha utaratibu. Mungu ukitaka kutembea naye unataka utembeaje naye? Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Sasa kwa sababu Mungu anataka utaratibu, ndio kitu cha kwanza anachokionyesha. Namba moja, Mungu anachokionyesha, anatamani kizazi hiki cha Israeli wapate kujua Mungu wao, matendo makubwa aliyofanya kule Misri pamoja na bahari ya Shamu pamoja na jangwani. Na kwa sababu kizazi hiki hakijui, ndio Mungu anamwambia Kalebu na Yoshua ili wakiambie kizazi hiki, waambie kizazi cha Wanaisraeli. Ndio maana swali limeanza, waambie kizazi hiki cha Israeli Bwana Mungu wao anataka nini kwao. Ndio Mungu anasema jambo la kwanza Mungu anataka wamche Bwana Mungu wao. Hilo ndio jambo la kwanza. Jambo la pili, anataka watembee katika njia za Mungu. Na jambo la tatu, wampende Mungu. Na jambo la nne, wamtumikie Mungu wao. Na jambo la tano, washike amri za Bwana na sheria zake, wapate uweli. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa Mungu wakati anasema na kizazi hiki, anamwambia Yoshua aseme na kizazi hiki, ambaye kizazi hiki hakijui matendo makuu ya Mungu. Na mtu asipojua matendo makuu ya Mungu, maana yake utatembea na Mungu chini ya viwango. Utatembea na Mungu bila utaratibu. Utajua Mungu tu yupo. Mungu ana utaratibu wake. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu alitaka kizazi kijue, maana kizazi hiki ni kipya, kimezaliwa jangwani. Hawajui hata matendo makuu ya Mungu yaliyofanyika Misri, mapigo yale 10. Hawajui katika bahari ya Shamu kuwa maji yalisimama, watu wakavuka. Baadaye ile jeshi la pili linapokuja la Misri, Mungu akalemua kuachilia maji, wakateketezwa, hawajui. Jangwani wakati watu wanatembea, ukimwona kijana wa kiume anatembea, alikuwa amevaa nguo zake, akikua na nguo zinakuwa, akikua viatu na vinakuwa. Mungu tunatembea.